Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana na kwenda kuzungumza na Albertina Mella. Umewahi kumwona actually hapa SnS kwenye kipindi chake cha Afro Wisdom ambapo ilikuwa inahusiana na vitabu na vitu kama hivyo, lakini yeye pia ni msomaji mzuri, lakini sasa ameingia pia kwenye rasmi kama mwandishi. Naamini hiki ni kitabu chako cha kwanza.
Yes, ni kitabu changu cha kwanza kabisa.
Kwa hiyo ni sahihi nikisema kwamba umeingia rasmi kwenye uandishi wa vitabu.
Mwandishi mpya mjini.
Karibu sana. Kitabu chake kinaitwa Jerome na Uoga, au sio? Ambacho ukikiangalia tu hivi unajua kabisa kwamba hiki walengwa zaidi. Of course hata sisi watu wazima tunaweza kusoma, lakini bila shaka walengwa ni watoto, sio?
Yes.
Karibu sana Albertina.
Asante.
Hongera sana kwa kufikia kwenye stage hii, kwa sababu mimi nishachapisha vitabu, kwa naelewa haso ya kufikia hapa.
Kwa kweli.
Kuna gharama zitahitajika, kwa sababu wewe ni self publisher, haujapitia kwa publishers wengine. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujue utaprinti wapi. Hebu niambie process ilikuwaje mpaka ukafika hapa kukiprint, yani this physical copy.
Okay. Yes, kuna vitu vingi vinaenda ndani ya kitabu mpaka ikifikia kimekamilika hivi.
Yeah.
Kuanzia uandishi ambao ni mimi mwenyewe. Lakini baada ya kuandika kuna mchoraji, kwa sababu hiki ni kitabu cha watoto na ndani kina michoro.
Kachora nani huyu? Yuko vizuri sana.
Mchora anaitwa Cloud Chatanda, mmoja kati ya wachoraji bora kabisa tulionao Tanzania.
Yuko vizuri sana.
Yes, so kuna mchoraji ambaye ndio huyo Cloud.
Aha.
Baada ya mchoraji kuna mhariri au Kiingereza editor ambaye inabidi aipitie kazi yako. Nilitaka tu nisiandike ili mradi, nilitaka nifanye kazi iwe ya ubora. Kwa hiyo ilibidi ihaririwe na mhariri mzoefu. Kwa hiyo nilitumia pia mhariri. Baada ya uhariri ndo inafikia sasa hatua ya ku print, kupata kopi hizi, of which niliwatumia watu wanaitwa Berwa Africa, sababu mimi nili publish mwenyewe, sikutumia publishing house.
Yeah. Wako wapi hao?
Hawa wapo Kariakoo.
Nilijua tu Kariakoo bana. Publishers wengi sisi ambao tuna publish peke yetu wanatuokoa sana kule Kariakoo. Lakini pia ni print Kariakoo.
Ah, good.
Aha. Kwa hiyo hii ni wewe mwenyewe umebeba mzigo mwenyewe.
Nimeusimamia mwenyewe mwanzo mwisho.
Hongera sana kwa sababu naelewa kwamba sio kitu rahisi. Sasa Jerome na Uoga, Albertina, nini hasa kilikusukuma kuandika kitabu hiki?
Okay. Kilichonisukuma kuandika hiki kitabu cha Jerome na Uoga ni gap ambalo nililiona kwa masuala ya mental health kwa watoto. Kumekuwa hii miaka mitatu mitano hapa nyuma, kumekuwa na mazungumzo ya masuala ya afya ya akili, tunasikia mitandaoni huko. Afya ya akili, si depression, anxiety yanazungumzwa sana. Lakini hakuna mazungumzo mengi kwa watoto na hawapo mitandaoni, obvious kwa hawasikii huko, lakini pia hakuna mazungumzo haya kwa lugha ya Kiswahili, sababu kuna vitabu vingi sana vya masuala ya mental health huko vilivyoandikwa, yes, Kimombo kwa Kiingereza, lakini hakuna, naweza kusema kabisa yani kwamba hakuna kitabu kiko dedicated na masuala ya mental health kwa Kiswahili.
Kimombo.
Yes, kwa hiyo niliona hilo gap, na kilichonisukuma pia ni kwamba hivyo tu kama tumeweka pembeni kwamba hayo mambo kama hayawahusu, afya ya akili ni kwa ajili ya watu wazima, lakini sio kweli, watoto pia inawa impact. Hata tafiti tokana na shirika la afya ya akili duniani linaonyesha kwamba nusu ya magonjwa yote ya afya ya akili yanaanzia mtoto akiwa na miaka 14 kushuka chini. Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka pembeni tukasema hayo maswala hayawahusu. Kwa hiyo nikaamua kwamba ni fill hiyo gap kutengeneza vitabu ambavyo vitazungumzia maswala ya afya ya akili kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kwa ile lugha ya watoto ambao wataielewa.
Okay. So Jerome huyu ni main character, sio?
Yes, ni main character.
Kwa kifupi anapitia nini sasa Jerome?
Okay, so Jerome ni mvulana ambaye yuko darasa la 5.
Yeah.
Alikuwa anapitia Hali ya uoga iliyopitiliza.
Anxiety tunaita sisi wazungu.
Yes, anxiety. Yes, anxiety, exactly. So unajua kuna aina ya uoga ambayo it's normal. Yaani kuogopa ni kawaida.
Yeah. Ukaona mtu akakutisha ukashtuka, lakini sio kawaida kwamba muda mwingi mtu ni mwoga anaogopa.
Yes, it's normal. Ehe, ni ugonjwa, ndo hiyo anxiety.
Huo ni ugonjwa huo.
Yeah, kwa sababu ile level pia ya kawaida ya uoga kwamba usingekuwa na uoga wewe wa maisha, usingeamka kwenda kufanya kazi. Ndio, kama mwanafunzi pia uoga wa kufeli unakumotivate usome. Kwa hiyo it's normal, lakini inapofikia pale level kwamba inakuzuia sasa kuendelea. Mfano Jerome alikuwa ana uoga wa kuzungumza. Like anakuwa kama bubu, akifika darasani yeye amekaa na vitabu vyake, vitabu na yeye hacheki na wowote. Haongei, unajua hata akiwa mwalimu ameuliza swali darasani analijua jibu, hawezi kunyosha kidole akajibu. Pia hata kama ikitokea kwamba hajaelewa kitu mwalimu amefundisha, hawezi kuuliza kwa kuogopa kwamba nikizungumza nikikosea wataniona mimi mjinga, wataniona sina akili, watanicheka na vitu kama hivyo. Sasa backstory kidogo nionyeshe tu kwamba nini kilisababisha hiyo hali. Ni kwamba ni malezi, wazazi wake nyumbani walipeana talaka.
Aha.
Yes, kwa Jerome akaenda kukaa na mama yake. Sasa mama alikuwa hajapona yale majeraha ya talaka. Unajua eh? Kwa hiyo akawa hajapata namna sahihi ya kudili na ile hali. Kwa yale machungu yake moyoni akawa anatolea kwa mtoto. Na nahisi Jerome alikuwa mfano wa babake. Kwa hiyo akimuona anaona
Kawa kama anamchukia hivi
yes, akawa anamchukia. Kwa hiyo
kwamba lile mume lile, kwa sababu labda waliachana kwa kumfanya au akaoa mwanamke mwingine, alimuumiza, kwa ile hasira anaihamishia kwa mtoto.
yeah, kwa mtoto. Mtoto akifanya kitu kidogo, mjinga, huna akili kama babako, unajua mbwa wewe na nini, vitu kama hivyo.
Aya.
Sasa watoto wanaamini sana kitu ambacho anamwambia mzazi. Hata kuna watu wanasema kwamba wazazi ni miungu wa duniani hapa. Kwa chochote ambacho mtoto anakisikia kwa mzazi au mlezi wake, anakichukua kwamba ni sahihi. Mimi ndo nilivyo. Mamangu akiniambia mimi ni mjinga, huyu ni mamangu amenizaa. It must be true.
Kwa hiyo iko sahihi.
Yes. Kwa hiyo vile vitu anaambiwa kila siku, anavisikia kila siku, vikamuingia akilini, vikamtengenezea hiyo hali ya kujiona yeye ni mjinga, hana akili, hana maana kabisa, hafai, ikampelekea hiyo hali ya uoga uliopitiliza ambao ulimuimpact kwenye darasani pia performance yake na pia mahusiano mengine na marafiki, ya kuwa ana uwezo wa kutengeneza urafiki na vitu kama hivyo. Yes, kwa ufupi ni hivyo kuhusu Jerome.
Sawa sawa. So Albertina, nafahamu kwamba umekuwa ni advocate wa masuala ya mental health na hata wa organization yako, sio?
Yes, Open Up Foundation.
Inaitwaje? Open Up Foundation inahusika na masuala ya afya ya akili.
Yes.
Hali ikoje? Unakutana na vijana wengi bila shaka ukiwa wanapitia changamoto kama hizo, labda kuomba ushauri. Hali ikoje ya watu wanapitia vipindi gani huko mtaani?
Okay, sisi tunadili sana na vijana ambao wapo kwenye lile wanaita eji ya balehe. Yes, miaka 10, 14 hapo, 15, ambao wapo sana sana kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo tofauti na huku mtaani ambapo tunahisi, yani mtu na ni rahisi kumwelewa mtu akija mtu mzima, ana majukumu, ana familia, ana kazi, akikwambia mimi napitia depression, utaweza kumwelewa, japo ndio bado kuna stigma kwenye jamii, lakini at least utaweza kumwelewa kwamba okay, huyu ana familia, huenda ni mke wake amemletea hizo changamoto, au yes, uchumi umeyumba, unajua yes, unaelewa mtu mzima ana majukumu.
Kama uchumi umeyumba, anaumwa, vitu kama hivyo,
Lakini ni unaweza ukaona mtoto ana miaka 10 anapitia depression, lakini ndio vitu ambavyo tunakumbana huku ambavyo tunaenda mashuleni, wanapitia vitu vingi sana yani.
naye anakuwa anajua kinachomsumbua.
No, sasa changamoto ndo hiyo kwamba hawajui. Anajua nina shida lakini hajui ni kitu gani, mpaka pale ambapo tunawapa elimu ndo unakuta baada, maana haya masuala ya afya ya akili ni mpaka mtu ili afunguke inabidi umtengenezee mazingira ya kuona kwamba ni sehemu salama mimi kufunguka, kwamba huyu mtu atanisikiliza bila kunijudge.
Yeah.
Kwa tunajitahidi kucreate hiyo.
Baada ya mtoto akihisi kwamba hapa ni salama, huyu ana good intention na mimi, unakuta wanafunguka. Kwa hiyo from that experience unapata kusikia, wow, kumbe huyu mtoto ni miaka 10, miaka 12, lakini they face a lot of things. Vitu vingi vinakuwa ni malezi. Unajua watoto hawasikilizwi, hawaonyeshi upendo. Hizi familia siku hizi watu wamekuwa wako busy sana kutafuta maokoto na nini. Yes, kwa unakuta wameachia majukumu ya malezi kwa wadada wa kazi, kwa unakuta wanapitia mengi, wanapitia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, vitu kama hivyo ambavyo sasa inakuwa ina kitu kinaendelea kwa muda mrefu, kwa sababu mama yuko busy, baba yuko busy, hawana ile safe space kwa wazazi wao kurudi kwenda kwa mama kumwambia ninapitia moja mbili tatu, labda uncle fulani sijui njiani nilipitia hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi ambavyo vinatokea huko kwa watoto. Kwa hiyo hawapati ile mazingira ya wao kufeel loved, kufeel kusikilizwa, waweze kujiexpress na kuelezea changamoto ambazo wanapitia. Wanapitia bullying mashuleni. Yes, sio tu shule za serikali, hata hizi private bullying ziko nyingi sana. Of which sasa ndo hivyo inarudi kwamba anatolea wapi, yani hizi hisia zake anazielezea kwa nani, ndo changamoto.
Na hawa watoto ama vijana ambao wanakutana nao, ni dalili zipi ambazo huwa wanazionyesha ambazo unaona kabisa huyu ana shida huyu?
Okay. Mfano kwa tukichukulia Jerome.
Yeah.
Okay. Haya masuala ya afya ya akili yana yani tofauti. Si rahisi hivyo ukimwona mtu kwamba ukasema huyu anapitia changamoto, lakini kuna vidalili ambavyo anaweza akavionyesha ukasema huyu kuna shida.
Kuna shida hapa. Yeah.
Yes, mfano nilivyokuelezea kidogo kuhusu Jerome kwamba anajikunyata, yani like yuko peke yake, kama anajitenga kwenye dunia ya peke yake, unajua eh? Inaweza pia ikamanifest kwa mtindo wa kwamba performance ina drop darasani. Sasa unakuta labda mwalimu hana uelewa wa masuala ya afya ya akili, ikitokea mtoto amefeli anaona tu kwamba huyu unacheza siku hizi, unajua eh? Hausomi, unacheza, au umeanza labda masuala ya wanaume, au umeanza sijui bangi sijui nini, kwa wanaisigi hivyo moja kwa moja.
Yeah.
Lakini ukikaa nao, ukiongea nao, lazima kuna kuwa na backstory, kuna kitu ambacho kimesababisha wafikie hiyo hatua ambayo wako nayo.
Na kijinsia, kwa uliokutana nao ama watu wanaokuletea complaints au nini, ni jinsia gani ambayo ni inasumbuliwa sana?
Wote wanapitia changamoto, sema namna ya kuexpress ndo inakuwa tofauti. Kinecha ilivyo ni kwamba wanawake wapo expressive.
Hawafichi vitu.
Yes, hawafichi. Hata umwambia mtu mzima, lakini atamwambia shosti yake. Yaani unajua ile wakiwa wanapiga stories sijui nini, unakuta hey, shoga yangu, hey, ilikuwa hivi na hivi sijui nini na nini yule sijui. Yes, wanazungumza. Hataenda kwenye kina, wanaweza asielewe ni kitu gani exactly anapitia, but ataongea. Lakini wavulana ndo jamii ambavyo imewacondition hivyo, wewe mtoto wa kiume inabidi ukaze.
Yeah, kaza.
Jua, yes, inabidi upambane, unalialia nini sijui, acha umama sijui nini. Hadi watoto wa primary wanaambiana hayo mambo, imagine. Kwa hiyo imagine at such a young age mtoto wa primary anaambiwa acha umama, kaza wewe. Tunatengeneza kizazi ya kwamba hata anakuwa hivyo kwamba anajiona kwamba matatizo yangu mimi sio kitu ambacho naweza nika kiopen, siwezi kuzungumzia vitu ambavyo napitia. Hivi ni vitu ambavyo dada zangu wanaweza wakazungumza hata majumbani huku. Mtoto unakuta watoto wapo age moja, wa kiume na wa kike. Wa kike anaweza akalia, lakini wa kiume anaambia wewe unalialia nini kama dada yako?
Yeah.
Unajua, which is bad. Tunatengeneza watoto wa kiume wawe kama maroboti. Ndiyo nature ziko tofauti, lakini yani kabla hajawa mtoto wa kiume yule ni binadamu. Of which binadamu tuna hisia, kuna muda unaumizwa hisia, you have to express. Kwa hiyo tusiwa deny, ndo kitu ambacho ninakiona kina happen sana huku kwenye jamii zetu, ni kwamba tumemtengenezea mazingira ya mtoto wa kiume kujiona kama yeye hatakiwi kufeel, which is bad. Yes, mtoto amefiwa na baba yake halii.
Lazima ushtuke, ni kitu kimeumiza, you have to cry, ni a way ya kurelease.
Yeah.
Ingekuwa wanaume hawatakiwi, Mungu asingeweka machozi kwa wanaume.
Wote tuna machozi yale yale.
Yeah, sote tunayo. Kama kitu kimetumiza kweli, mimi wewe ni kakaangu, tumefiwa na baba yetu, kwa nini mimi niruhusiwe kulia wewe usilie?
Yeah.
Zile I mean, yale machungu unayopeleka wapi? Ndio maana unakuta tunatengeneza vijana ambao wako aggressive, mabavu na nini, ni kwa sababu hiyo, kwa sababu zile feelings zitatafuta namna tu ya kutoka. Sasa it's either tuwafundishe a good way ya kuexpress feelings zao na kuweza kunavigate chochote ambacho wanaweza kapitia, au ndo tuwatengeneze kama maroboti ambapo watatoa zile feelings, zitatafuta tu namna ya kutoa, unakuta hivyo kwa mabavu na nini na vitu kama hivyo.
So watu huwa wanaponaje? Process ikoje sasa ya kupona kama anapitia changamoto kama hii? Maana unaona tunawafahamu baadhi ya watu tunawafahamu kama wanapitia hizo changamoto za afya ya akili na unaona matendo wanayofanya kama Kanye tunaonaga anavyopitia vitu kama hivyo. Unaona kabisa huyu ndivyo alivyo huyu, yani maisha yake yote atakuja kuwa hivi. Watu huwa wanaponaje sasa?
Kwanza, cha kwanza kwamba kupona kupo, tofauti na ambavyo jamii inasema kuwa chizi huwa haponi. Ushasikia hiyo kauli eh? Kwanza ni stigma kwanza unamwita chizi, yule ni mtu ambaye anapitia changamoto ya afya ya akili. Umeona? Uponyaji upo na kuna aina mbalimbali za matibabu sasa mtu ambavyo anaweza kupona. Kwanza inabidi hatua mojawapo kupona ni kuaccept. Yes, kuna kuwa na hizo process kwamba at first kunakuwa na denial kwamba ndio wewe kuna changamoto unapitia lakini hukubali kwamba mimi napitia.
Yeah.
Kuna wengine hata akifiwa unakuta haamini kwamba kweli nimefiwa, huenda ni labda ni mwenza wake au mzazi wake alikuwa anampenda sana, kwa unakuta ana ile kujikataa, anakataa kwamba sio kweli mimi sijafiwa. Lakini ili sasa aende kupona inabidi apitie stage ambayo inaitwa acceptance, kwamba afikie kwamba kweli mimi nina tatizo, kweli nimefiwa, huyu mtu kweli hayupo. Kwa hiyo after hapo sasa ndo inaenda sasa kwenye uponyaji ambao inakuwa facilitated na wanasaikolojia, psychologist au psychiatrist, ambapo unaweza mtu akapona kwa kupitia hivi mazungumzo, therapy. Wanazungumza na psychologist ataweza kumuuliza labda maswali ya nyuma, historia yako ilikuwaje, kupata labda kiini cha tatizo nini kilisababisha, kwa sababu unaweza kukuta tu unaweza kuona tu ni kitu kidogo, labda tu amekuja hapa mtu akakuita we mjinga nini, unajua eh? Sasa mtu akamaki, unaniambiaje mimi mjinga sio nini, yani like akawa provoked. Sasa unakuta sio ile tu mjinga, unakuta labda huyu mtu nyuma alikuwa anaambiwa hayo mambo, hayo majina, anaitwa hayo majina, kwa hiyo yamemtengenezea hali fulani ambavyo mimi ukiniita mjinga naweza nikachukulia, ah, mimi najijua sio mjinga, unajua eh? Lakini wewe huenda ni kwa sababu labda ya mazingira au na nini, kitu kile kikakutrigger. Kwa hiyo mwanasaikolojia unakuta anarudi nyuma, like atamuuliza malezi yalikuwaje, umekuwaje, mazingira yalikuwaje na vitu kama hivyo. Wanaenda kwenye kiini, wanasema ili kusolve tatizo lazima uende kwenye mzizi.
Yeah.
Kwa hiyo watajua mzizi na mdogo mdogo atamsaidia kufikia kupona. Lakini pia kuna aina nyingine ambayo ya dawa. Kuna dawa ambazo kuna baadhi ya magonjwa kama schizophrenia na mengine, hata depression, kuna stage fulani, yes, unapewa antidepressive vinaitwa.
Unapewa vidonge. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatumia vidonge and then after some time ukawa tu sawa, watu wanapona.
Okay.
Yes, tiba zipo.
Kuna depression ambayo ni mtu labda amepata shida fulani, amefiwa labda na mtu wake wa karibu, kafukuzwa kazi, mpenzi wake labda kamkataa, amegundua amesalitiwa, inamchukua ile. Lakini kuna yule ambaye sasa ni ugonjwa kabisa, kwamba hakuna tatizo lolote, hela anayo, maisha yake yanaenda vizuri, lakini hana raha, yuko very depressed.
Yeah.
Hawa inakuwa ni mtihani sasa. Hawa na wenyewe vipi hawa?
Aha, okay. So zinatofautiana kama ulivyosema, ni kweli.
Yeah.
Na zote unakuta zina chanzo, yaani vyanzo tu ndo vinatofautiana. Huyu kilichomchukua ni kwamba ameachwa, Umeona, hii sababu tunaijua, tumeiona hapa.
Yeah.
Huyu hana hela, kafukuzwa kazi au labda hajapata kazi, mambo magumu.
Mambo magumu.
Lakini hata yule unakuta wengi tunajuaga like hela, maokoto ndo sababu kubwa sana.
Zikija anakuta anarudi normal.
Yes, hizo zipo. Shida ilikuwa tu ni maokoto, anakuwa okay.
Yeah. Na it's very bad. Yani muda huo anachokipitia ni kibaya kabisa. Yani zile stage zote za depression, kutaka kujiua, kujitenga, kufanyaje, zote anazipata. Lakini shida yake tu ni amefukuzwa kazi.
Yeah.
Kesho yake akapata kazi, anarudi kawaida.
Anarudi kawaida. Yes.
Kapata mpenzi mwingine bora zaidi, yule aliyemwacha amemsahau, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yeah. Huyu sasa ambaye je, yeye sababu huioni ni kwamba tu yuko depressed tu yani.
Okay, sababu it's always iko. Sababu lazima iwepo. Sema tu kwa sababu kuna vitu ambavyo jamii tumevinormalize kwamba ukiwa hauna pesa, ukiwa labda umeumizwa kwenye mapenzi, ukiwa umefiwa, hizo ndo main kwamba tumezipa uzito kwamba ukiwa na hivyo vitu like it's okay, we can understand ukiwa unapitia changamoto.
Yeah.
Lakini hata yule ambaye ana maokoto huenda ana sababu ndo again historia, maybe huyu mtu hakupewa upendo and like growing up, ndio sasa hivi ana mpenzi, lakini ili mtoto awe sasa a healthy kid ambaye yuko vizuri, atakiwa awe anasikilizwa wakati anakuwa, anapata upendo, na upendo wa baba na mama ni wa muhimu sana. Yani hata kama umeonaga, ndo nimekuja kuielewa hivi karibuni kwamba Wachaga naonaga na makabila mengine maybe baba akifariki unakuta kuna msimamizi wa familia anawekwa pale, kwamba kunakuwa na baba aidha baba mdogo au mjomba anaisimamia ile familia. Kwa sababu gani? Inatakiwa father figure iwepo kwenye familia, ni ya muhimu sana, of which maybe huyu mtu wakati anakuwa hakuipata hiyo, unaona, hakufeel protected, yani hakuwa na ile protective nature ya baba haikuwa pale au ya mama.
Yeah.
Kwa unakuta kuna gap fulani moyoni anakuwa nalo, labda hakuoneshwa hivyo upendo, hakuoneshwa kusikiliza. Kwa hiyo hata kama ile nisemeje, ile shimo ambalo halikupata upendo wa kuwa filled pale linakuwa linaendelea hivyo lipo, hata kama huyu mtu akija kuwa bilionea still atakuwa na feel ile the mother love au yes, au fatherly love imemiss iko pale.
Miss. Yeah.
Kwa hiyo whatever the case, unakuta huyu mtu bado anakuwa na struggle, mbona kama au wengine labda amelelewa kwenye mazingira tuseme ya baba ambaye ilibidi anakucompare labda tuseme like you have to perform well at school ili ndo ujione sasa unapendwa, lazima ufanye kitu, ule upendo ambao unakuwa kama transactional, so unconditional.
Yeah.
Kwa huyu mtu unakuta ana struggle hata afanikiwe vipi, lakini anataka tu afanye kitu amuimpress. Yani sasa haitafikia to a point ya afike aseme kwamba now I'm done, I can receive upendo kutoka kwa babangu. Umeona? Kwa hiyo mtu unakuta anahangaika, huyu vipi, mbona kama mimi sina hela zaidi? Yani mimi nina hela ndogo kuliko yeye, lakini mimi nina furaha kuliko yeye.
Yeah, hana.
Yes, unakuta anaona yani hakuna ninachokifanya kwenye maisha kitaweza kununua upendo wa babangu au upendo wa mamangu. Zina happen vitu kama yeah.
Yeah, interesting.
Because there's a lot behind the scenes.
Sababu ziko nyingi sana.
Yes.
Sasa turudi kwenye kitabu chetu Jerome na Uoga. So kinauzwaje na process ikoje?
Okay, kitabu hiki kinauzwa 15,000.
Okay.
Yes, kama mtu akihitaji, nina supply mimi mwenyewe. Lakini lengo mimi la kuandika kitabu kama nilivyosema, kufill hiyo gap ambayo ninaiona kwa watoto kukosa hizo literature za masuala ya mental health. Kwa hiyo lengo langu hiki kitabu kiwafikie watoto wengi zaidi, yaani I wish kifikie Tanzania nzima. Yes, na hususan kwa wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kama kambi za wakimbizi, sehemu za vituo vya watoto yatima, kwenye jela za watoto na pia kwenye shule za government.
Okay.
Yes, kwa mtu anaweza akasapoti hii project iwafikie watoto wengi zaidi kwa kuchangia, of which kama mtu akikinunua tu personal ni 15,000, lakini ukitaka kiwafikie watoto ukitoa 15,000 kinawafikia watoto wawili.
Ah.
Yes, kwa nina project za kwenda kwenye mashuleni, of which nilivyokilaunch, nilikilaunch kwenye shule ambayo nilisoma primary.
Jitihada Primary School. Yes, na Aga Khan Hospital walichangia kwa kikawafikia watoto wa hiyo shule. Pia tarehe 16 mwezi huu ni siku ya mtoto wa Afrika, of which nitafanya matembezi kwenye inaitwa kituo cha kurekebisha tabia za watoto.
Okay, Correctional Center wa Marekani wanapenda kuita hivyo, sio jela.
Yeah, so jela.
Yeah.
Yes, kipo pale Upanga, taenda kutoa hizi copies kwa watoto. Kwa mtu ambaye anaguswa kuchangia, anaweza akachangia hivyo 15,000 vitabu viwili, lakini unaweza ukachangia kadri utakavyobarikiwa.
Kadri unavyoweza.
Yes, kadri utakavyoguswa.
Sawa sawa. So I think baadaye utawachia contact, sio?
Definitely.
Unaweza kupata vipi? So yaliyomo, kumbe unaongea, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, haongei huyo. Yeah, hizi ulizoziweka safi sana. Ya tatu, mwizi. Ya nne, wakubwa ukosea. Ya tano, unaweza kucheza mpira. Ya sita, ukishindwa hutakufa.
Yeah.
Ya saba, maswali ya tafakari. Nane, namba ya msaada. Nataka tusome kumbe unaongea. Shani ni msichana, eh?
Yes.
So wewe ni Shani, mimi nitakuwa Jerome, sawa?
Okay.
Jerome alikuwa mvulana mkimya sana. Alikuwa anasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Kilimani. Alihamia Kilimani akitokea shule ya msingi ya Mapambano, Morogoro. Wanafunzi wenzake walimuona kama mtu wa ajabu kwa sababu hakuwa akizungumza kabisa. Alikaa kimya darasani akifanya kazi zake bila kusema neno. Siku moja wakati wa mapumziko, Shani alimfuata Jerome. Alikaa kando yake huku akimtazama kwa udadisi. Akamuuliza.
Ni kweli wewe ni bubu?
Jerome alimtazama kwa mshangao na kumuuliza, "Bubu?" Shani alicheka.
Oh, kumbe unaongea.
Jerome alikunja uso. Nani alikwambia mimi ni bubu?
Ndivyo wanavyosema darasa zima, mpaka nikaanza kuamini pia, kwa sababu sijawahi kukusikia ukiongea tangu uhamie hapa shuleni.
Wakina nani? Jerome alibaki kimya.
Kwa nini huwa huongei? Wewe na vitabu tu, vitabu na wewe. Huchoki kusoma muda wote?
Aliuliza Shani, kwani shule tumekuja kufanya nini? Jerome alijibu huku amekunja sura. Shani alicheka.
He, msongolisti, umetumwa na kijiji sio?
Hebu acha masihara, Jerome alimwambia.
Ndiyo, tumekuja kusoma, sikatai, lakini hiyo haina maana usiongee na watu.
Shani alisema huku akimwangalia kwa macho makini.
Shauri yako, siku ukipata shida utaona kama vitabu vyako vitakusaidia.
Tunataka tuendelee, najua una enjoy, lakini hapana, tutamaliza uhondo wote huu. Nataka upate wewe mwenyewe kitabu hiki ukisome, na unaona hii conversation na, kama mzazi ukinunua, sio? Unaweza ukawapa kama umejali watoto wawili kwa mfano, sio? Hata zaidi ya hapo. Mmoja mpe nafasi ya Jerome, ama wewe unaweza ukajifanya ndio msimuliaji, ukawapanga pale Jerome na Shani wakafanya conversation. Unakumbuka wakati tuna hatujaanza kufanya kipindi, nikakwambia kwamba kuna hii desturi ya watoto wa siku hizi wanaosoma English medium, wanasoma sana kiasi ambacho wanakuwa hawajui Kiswahili, ambao ni aibu kwa Mtanzania.
Yes. Kabisa.
Unaishi Tanzania afu unajua Kiingereza afu Kiswahili una struggle. Hiyo ni aibu. Ukienda kwa bibi kule utatutia aibu.
Kabisa, yani na utaona unaaibisha familia.
Watakuona wewe mtu wa ajabu kabisa. Kwanza mtatusamehe kwamba makabila wengine tumeshasahau kwa watoto, kwa sababu hatuongei kikabila. Mimi ni Mnyamwezi, watoto wangu hawajui Kinyamwezi kwa sababu hatuongei. Mimi mwenyewe Mnyamwezi wa mjini.
Yeah.
Sasa fikiria mpaka Kiswahili pia hiwe shida. Hii ni aibu aibu mara mbili.
Yani mara mbili kabisa,
Kwa hiyo ukipata kitabu kama hiki, mzoeshe mtoto kuongea Kiswahili vizuri.
ambayo ni kitu kizuri sana kwenye jamii pia.
Yeah.
Yani kuna namna unajua, akiwa na ile hajui Kiswahili, ataenda mahali fulani watamuisolate, watamuona huyu sio mwenzetu huyu.
Yeah. Depression nyingine hiyo, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye ofisi fulani kwa Waswahili, alafu wewe inawezekana sio sababu yako, labda wazazi hawakuona madhara hayo, walifurahi kukuongelesha Kiingereza tu muda wote. Unafika ile sehemu unatengwa wewe, kwa sababu unaonekana kama ni outsider.
Kabisa.
Marekani uko pale, inakupa kidogo shida.
Definitely. Sio mwenzetu huyu. Yes, kujiona tupo ofisi moja lakini kuna namna wananichukulia.
Yeah, maana watu wewe kama alien fulani.
Na wengine wanaonaga huyu anajishaua sana, anajikuta kwamba hajui Kiswahili. Kweli hajui Kiswahili.
Unaona, eh? Sasa vitabu kama hivi, sababu kitabu hiki ni kina address matatizo ya afya ya akili na madhara yake, lakini you can see the conversation entertaining vile vile, zinafurahisha. Kwa hiyo na mtoto anaburudika, lakini pia anapata elimu nzuri.
Yes.
Nimeona huku mwisho namba ya msaada hii, tunamaliza kwa punch kwamba ukiwa na matatizo kama haya, kama unajisikia huzuni, hofu au unapitia hali ngumu na unahitaji mtu wa kuzungumza naye kuhusu hisia zako, usikae kimya. Unaweza kuzungumza na mzazi, mwalimu au piga simu ya msaada. Hivi hii ina apply hapa Bongo 116 kama 999 ya Marekani ipo hii
Yeah, ipo. Tunayo. Yeah, ipo under organization inaitwa Sema Tanzania.
masuala ya mental health.
Yes.
Kwa kama mtu anajisikia hizo episodes, akipiga watamsaidia.
Yeah. Yes. Wanamsaidia. Hii tena ni special kwa ajili ya watoto. Yes, hata mzazi pia ukiona kuna labda jirani nasikia mtoto anafanyiwa vitu ambavyo sivyo, unaweza pia ukapiga hata mtu mzima ukaripoti.
Sivyo? 116.
Yes.
Na hii wanasema inapatikana masaa 24 kila siku.
Yani bure kabisa, bure. Kuna wanasaikolojia ambao watakusikiliza na watakupa msaada mtoto.
Wow, interesting. So hiki ni kitabu kama ambavyo umesikia ni muhimu sana kuwa nacho, lakini kama unataka kusupport vitabu hivi viwafikie watoto wengi zaidi, kiweze kuwaponya kile ambacho Albertina anataka kukiaddress, hebu waambie wanakupata vipi?
Yeah. Okay, wanaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii. Nipo Instagram, nipo Twitter, nipo pia LinkedIn kwa jina la Albertina Mella. Lakini pia kwa namba ya simu ni 0654 87 87 97 62. 0654 87 97 62.
Okay, so fanya hivyo tafadhali, uweze kusupport hii, na wewe tu mwingine ambaye ungependa kuwanunulia watoto wako pia ni jambo jema pia kuweza kufanya hivyo, kusupport, sio? Albertina, ni kuache labda useme cha mwisho kabla tujamaliza, ni kipi hicho?
La mwisho ningependa kuzungumza na wazazi ambao kama nilivyoelezea kwa ufupi historia ya Jerome ni kwamba hiyo changamoto ya uoga uliopitiliza ilikuwa imesababishwa na talaka ya wazazi wake.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna hivi vitu vinavyotokea kwenye familia, kwenye ndoa hivi, mahusiano, tunahisi kama haviwa impact watoto, lakini vinawa impact direct kabisa. Imagine tu mama Jerome yeye ile talaka kutokupona yale majeraha ilimsababishia changamoto mwanae.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi ni kwamba tujiponye kwanza sisi wenyewe, tujielimishe pia masuala ya afya ya akili, kwa sababu ukiwa na changamoto wewe mzazi ya inahusiana na masuala ya afya ya akili, ina impact kwa mtoto wako moja kwa moja. Kwa hiyo tujipe elimu namna gani ambavyo afya zetu za akili zina impact watoto wetu. Kwa sisi, unajua huwezi kumpa mtu kitu ambacho hauna. Kwa kama wewe mwenyewe hauna uelewa wa afya ya akili na wewe kuweza kujiangalia, kuweza kujiponya kama una majeraha hayo, kutafuta msaada, hauwezi ukatoa ule upendo mzuri au malezi bora kwa mtoto wako. Kwa hiyo inaanza na sisi, japo mi bado sio mzazi, lakini kwa wazazi inaanza, yes, nitafika.
Au utafika tu.
Kwa inaanza na wewe mzazi kwamba jiweke sawa, jielimishe, ijue afya yako ya akili.
Yeah.
Kama una changamoto, tafuta msaada, kwa sababu sio weakness. Kutafuta msaada kama una changamoto ni ujasiri, unajua. Kwa hiyo jitafutie msaada ili uwe bora zaidi. Ukiwa bora zaidi, una afya yako bora ya akili, utaweza pia kuwa mama mzuri, utaweza kuwa baba mzuri na kulea mtoto wako katika mazingira mazuri.
Interesting. So asante sana kwa kuwa nasi hapa na Albertina. Bila shaka umeokota mawili, mawili matatu kuhusiana na hili jambo tulikuwa tunazungumza hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante. Tukutane tena wakati mwingine.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.